Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani zimfikie Habib Mustafa, nabii wetu mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na masahaba zake na nyumba yake na wale ambao wamemfuata mtume hadi siku ya mwisho. Ni siku nyingine, leo ni siku ya Jumapili katika mji mkuu wa Nairobi, na tuko hapa viwanjani kama kawaida yetu, na weather naye alhamdulillah, si joto na si baridi, iko sawa kabisa hapa. Na leo tunaendelea na mijadala yetu kama kawaida, na leo naona naanza na kakaangu mdogo hapa. Kwanza nijitambulishe majina yangu, mimi naitwa Hassan Kariuki, mimi ni Muislamu, na kakaangu sijui anaitwa nani?
Mi naitwa Martin.
Matt.
Martin.
Martin. Martin nani?
Martin Mativo.
Mativo. Karibu sana Martin Mativo katika uwanja huu. Huu ni uwanja wa kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu, yani uwanja ambao watu wanapata faida kubwa na elimu nyingi. Sijui swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu, kwa sababu sisi tunakuwa na maswali mengi sana ya kuwauliza. Lakini sisi tumewapatia chance kama Waislamu tuulize maswali ambayo yanahusiana na sisi sana Waislamu, muweze kujua mambo yetu ya Uislamu. Ulitoka wapi Uislamu? Uislamu ni nini? Mbona watu wanavaa makanzu? Mbona wanasujudu? Mbona wanaoa wake wawili? Mbona wanaomba wakiangalia pande hii ya Maka? Na mambo mengine mengi. Kuna mambo mengi ambayo hamjui, lakini sijui swali lako leo umepanga swali gani? Swali la kwanza lako ni gani?
Mi ningependa kuuliza hivi. Mara mingi nimesikia mnapinga kuhusu Yesu hana uungu. Na leo ningependa tu kuwauliza, mnamaanisha aje mnasema Yesu hana uungu?
Swali lake liko sawa vile ameliweka. Amesema mara mingi anasikia Waislamu wanapinga Yesu hana uungu. Na mnamaanisha nini nyinyi Waislamu? Ukisema Yesu hana uungu mnamaanisha nini? Kwanza, kitu ya kwanza, sisi kama Waislamu na vile tumefundishwa na kitabu chetu ni kwamba hakuna Mungu wawili katika dunia. Katika mbingu na ardhi hakuna Mungu wawili. Korani, msomaji naomba uchukue Korani. Korani 21:25. Tuanzie hapo. Kwa nini sisi tunapinga uungu wa Yesu? Kwa nini tunaupinga? Kwanza Mungu anasemaje kuhusiana na mambo ya Mungu? Kwa sababu 21:25.
21:25. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na hatukumtuma kabla yako mtume yoyote.
Umesoma sura tuambia 20 na ngapi?
Anbiya 21:20.
Ngoja nikuangalilie hapo, kuna ile aya mimi nataka hapo. 22. Soma 22. 21 22 sura tuambia.
Lau kama wangalikuwapo humo mbinguni na ardhini waungu wengine sipokuwa Mwenyezi Mungu, bila shaka zingeharibika hizo mbingu na ardhi. Na ametakasika Mwenyezi Mungu, Mola wa arshi, yumbale na yale wanayomsifu kwayo.
Kwanza katika mafundisho ya Kiislamu tumefundishwa kwamba kama kungekuwako na waungu wawili katika mbingu na ardhi, hii dunia na ardhi ingeharibika. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kama ni waungu wawili, Mungu mmoja angesema kuanzia leo hakuna mtu atakula kwa wiki mzima. Mungu mwingine aseme hakuna usiku wala mchana. Wao wanabishana. Kungekalika. Huwa anasema wanaume sasa wanawake hawatapata mimba, na yule mwingine wanawake hawatapata mimba, aseme kuanzia sasa ni wanaume watapata mimba. Ingekuwaje?
Hiyo ingekuwa tu matatizo.
Singekuwa ni matatizo. Kwa hivyo kama kungekuwa na waungu wawili, Korani inatuambia hii mbingu na ardhi ingeharibika, kwa sababu kila Mungu angekuwa anatoa amri yake na anataka itekelezwe. Kwa hivyo hao waungu wawili wangepigana, si ndio hivyo? Haya, pili anasema hivi Korani 4:171. Kwa nini sisi tunapinga uungu wa Yesu? Kwa sababu swali lako ndio hiyo.
171. Enyi watu wa kitabu, Msipundikie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila.
Ukisikia watu wa kitabu ni wale ambao waliteremshiwa kitabu cha kwanza ambaye ni kitabu cha Taurati, Zaburi na Injili. Ukisikia Korani inataja watu wa kitabu ni wale walikuwa wanasoma hizo vitabu, Torati, Zaburi na Injili.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam,
Sasa wanakuja sasa na wanaelezewa sasa kuhusu, kwa sababu hii swali mtume aliulizwa, Sasa ndio hiyo amepewa answer ajibu.
Masihi Isa bin Maryam
Yaani Yesu mwana wa Mariamu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Tunaambiwa kwanza ni nabii wa Mungu.
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Kama
Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu.
Unasikia? Korani imetukataza kusema watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Imetukanya kabisa, ikatuambia hivyo kabisa. Hiyo kwa Korani imefunga full stop kabisa. Hebu weka Korani kando kidogo. Haya. Haya, hebu sasa jitetee sasa.
Sasa nataka mujibu wa Biblia sasa
Mjibu wa Biblia. Hebu kwanza wewe tufahamishe, wewe Mungu ni wangapi? Kwa sisi Waislamu tumeshaeleza yetu ya kwamba Mungu ni mmoja, na kama ungekuwa Mungu wawili kila kitu kikiharibika. Ni kama nchi, vile tunaishi katika nchi. Unaonaje nchi ikiwa na rais wawili? Itakalika?
Haiwezi kuwa.
Haiwezi kalika, kwa sababu ikiwa na rais mwingine atasema hivi na yule mwingine atasema hivi, hiyo nchi haiwezi kalika. Sasa wewe kwa imani yako, wewe unaamini Mungu ni wangapi?
Mimi naamini Mungu ni mmoja. Lakini coexist kwake ndio ana exist in three forms.
Oh, ana exist in Trinity.
Kwa hivyo
Ama sio hivyo mnaitaka na Kizungu?
Trinity.
Wazungu wanatumia Trinity. Hapa tunatumia Kiswahili watatu. Wazungu wanatumia jina gani?
Trinity.
Wewe tangu uzaliwe na katika kusomi kwako na ile umesoma Biblia, umeshaona jina Trinity in the Bible ya Kizungu? Hata niko naye hapa. Kwa hapa.
Trinity in the Bible.
Have you ever seen the word Trinity in the Bible?
Iko but siwezi kumbuka mahali iko.
No. Wewe una hakika iko?
Siwezi kumbuka mahali iko but ni kama iko.
Haina. Haina. Na kama kuna mtu anajua iko akuja niambie neno Trinity. Neno Trinity. Kwa sababu Trinity imeanzishwa na Waroma. Mungu watatu. Warumi walikuwa na Mungu Baba na Mungu Mama na Mungu Mwana. Sijui kama unajua hiyo historia.
Naijua.
Hawa ndio waanzisha ile mambo yao upagani walikuwa naye, wakakuja wakaingiza kwa Wakristo. Unaona? Wakatoa mambo kule kwa Warumi wakati Emperor Constantine Augustus alipoingia dini ya Christianity, ndio akakuja na ile mambo yake ya upagani akakuja kuingizia watu wengine huku. Ndio wakapata watu Mungu watatu. Lakini sasa wakarudi wakakaa wakaona hii mambo ya Mungu watatu, roho nini, wakapachika Roho Mtakatifu. Lakini walisahau kutoa Mungu Mama. Mungu Mama bado yuko katika hata Biblia.
Tena.
Yuko.
Yuko wapi sasa?
Walisahau kutoa hiyo Matendo ya Mitume 19:27. Hiyo walisahau kutoa. Hii nyingine walijaribu wakatoa toa wakabakisha moja, wakaisahau. 19:27 Matendo ya Mitume. Yaani kazi wa Warumi, Warumi wameleta mambo mengi sana duniani ambaye watu wanaumia sana kwa sababu ya mambo kama haya. Haya ndio wameleta hiyo Trinity, unafuata. Naomba angalie sana aone. 19:27 Matendo ya Mitume.
Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali ina hekalu la Mungu, Mungu mke, Mungu mke
Aha. Mungu gani? Unasikia Mungu nani?
Mke.
Mungu mke. Haya, Tena huo Mungu mke alikuwa na Mungu mkuu,
aliye mkuu Artemi.
Artemi alikuwa anaitwa nani?
Artemi.
Tangu wewe uzaliwe umeshaisikia hiyo maneno, umeshaambiwa hata na mtu.
Sijasikia.
Vitu kama hizi huwezi ambiwa. Lakini iko ndio tukasema watu wao wanasoma na kutafuta historia. Hakuna vile Mungu anaweza kuwa watatu. Kwa sababu ya nini? Watu muulize Yesu mwenyewe. Kama namna gani? Hakuna haja tumuulize, tushinde tukingengana, tukienda huku, tukienda east na west, si ndio? Ama south na north. Yesu mwenyewe anajua. Tumuulize Yesu kwanza, si ndio? Haya. Naomba usome Yohana ngapi? 20:17, acha nianzie hapo.
Yesu akamwambia,
Tunasoma na the book of John 20 verse 17, nasemaje?
Yesu akamwambia,
Huyu ni Yesu anaongea, anasema nini?
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Ukafanyaje? Aha. Aha. Yesu anaambia wale wa Mayahudi ya kwamba anaenda kwa baba yake na huo baba yake ndio baba ye.
Baba yetu.
Haya, tuendelee.
kwa Mungu wangu
Yesu anasema anaenda kwa Mungu wangu na
naye ni Mungu wenu.
Kumbe Mungu wa Yesu ndio Mungu we?
Mungu wetu.
Ni mimi nimesema. Nani anasema haya maneno?
Yesu. Yesu.
Yesu ni mrongo.
Ah.
Kwa hivyo Yesu anasema Mungu wa Yesu yeye ndio Mungu we?
Wetu.
Na watu siku hizi wanaita Yesu Mungu.
Mungu.
Kati ya wao watu wanaita Yesu Mungu na Biblia tufuate nini?
Unajua Yesu alisema aje? Nguvu na mamlaka zimepatiwana kwangu. Lolote mtakalotaka
Nguvu na mamlaka amepewa na nani?
zimepatiwa kwetu. Zimepewa kwetu. Yaani
Amepewa yeye.
lolote tutakalomba kwa jina lake tutalipewa.
Okay.
So tunaomba kwa
Amepewa kila kitu, sio? Saa hii yuko wapi?
Si yuko mbinguni.
Saa hii tunaongea saa hii. Ako mbinguni kama nani?
Ako mbinguni.
Tumalize hiyo issue.
Ako mbinguni kama mwana wa Mungu.
Yeah?
Ako mbinguni
Si umesema amepewa mamlaka yote. Na saa hii yuko mbinguni. Sasa kule mbinguni yeye ni nani?
Sa hiyo mimi sijui huko mbinguni yeye ni nani.
Hujui? Okay, sasa Matendo ya Mitume 7:55.
7:55.
Mambo iko rahisi tu.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Unaona mjua Roho Mtakatifu anadanganyaga? Hajai danganya. Haya.
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Aha. Aha. Ndio. Angalia. Kule mbinguni tuna maandiko yanasema Yesu ako kule mbinguni. Huyu ni Stefano amejazwa Roho Mtakatifu. Anaona kule mbinguni, anaona Yesu amesimama mkono wa kuume kama vile tumesimama hapa. Mungu ako hapa na Yesu amesimama upande wa kulia ya nani? Yake, si ndio? Haya, malizia andiko.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Akasema nini? Aha. Kumbe Stefano anasema ameona mbingu zimefunguka akijazwa Roho Mtakatifu na mwana wa nani?
Wa Adamu.
Sio mwana wa nani?
Mungu. Angalia hapa vizuri. Mwana wa Adamu. Si mwana.
Wewe ni mwana wa Adamu.
Kumbe akiwa mbinguni, Yesu akiwa mbinguni, yeye ni mwana wa nani?
Yote ni majina ya Yesu.
Nasema akiwa mbinguni cheo chake ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Kwa hivyo kuona wewe unasema yeye ni mwana wa Mungu na haijaandikwa.
Tusomee Yohana 8:50.
Ngoja kidogo tunamaliza kwanza. Hata usome Yohana 8:59, haitavunja hii aya, haitavunja hii chapter kwa sababu Yesu sasa ako mbinguni na tunaambiwa kuwa mbinguni ni mwana wa Adamu. Sasa wewe unataka utolee mbinguni, akiwa mbinguni ni nani?
Si Biblia imesema ni mwana wa Adamu, lakini hiyo ni majina tu Yesu anaitwa.
Kwa hivyo hiyo huyo ameandika hivyo amesema urongo.
Hajasema urongo, but hiyo ni majina tu
Unaamini ama unakataa?
ninaamini.
Kama unaamini kuna una haja kutafuta kitu kingine.
Lazima tupate ule ukweli. Biblia inasema kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. That's why tunatafuta kweli.
Haya haya. Haya, toa ile anatoa.
59 sio?
58, anataka 7:58.
7:58. Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko.
So huyu ni Yesu anasema, yani Ibrahim kabla akuwe yeye alikuwa.
Hata mimi nilikuwa.
So kumaanisha Yesu ulikuwa.
Hata mimi nilikuwa. Zaburi 91. Nilikuwa, hata wao walikuwa.
Sawa.
Hao wote walikuwa.
Hajamalizia hiyo.
Ngoja kidogo, hawa wote walikuwa na sisi ni mimi nilikuwa.
Sawa.
Unajua nyinyi mnasoma kama andiko, msisome maandiko 9:1, Zaburi 91.
Angalia hapa sasa. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi,
Aha. Aha. Aha.
kabla haijazaliwa milima wala haijaumbwa dunia.
Aha. Aha. Kumbe Mungu amekuwa makao ya.
Yetu.
Kwa hivyo sisi sote tulikuwa kwa nani?
Ama nirudie.
Kwani unashangaa?
Kizazi baada ya kizazi.
Najua nyinyi mnasomea tu ile moja tu, mnakwamia hapo.
Kumbe tunaambiwa Mungu amekuwa makao yetu kabla dunia haijafanywaje?
Haijaumbwa.
Kwa hivyo kabla dunia haijaumbwa sisi tulikuwa kwa nani?
Hapa unajua sasa hajasema sisi.
Sijui nitakuelewesha aje, lakini kama unapinga Biblia hizoki, siwezi kulazimisha.
Pingi Biblia.
Unapinga? Unapinga. Biblia inasema wewe Bwana umekuwa makao akina nani?
Yetu.
Umekuwa
Kizazi baada ya kizazi.
Kizazi baada ya kizazi ni akina nani?
Si ni venye
No, kizazi baada ya kizazi ni akina nani? Ni wanyama? Ni nani?
Si ni watu.
Kumbe hao watu walikuwa kwa Mungu tangu kabla dunia haijafanywaje?
Haijaumbwa.
Kwa hivyo wao walikuwa kwa nani?
Unajua wewe unasoma hii Biblia.
Kama wewe hukuamini nilikuwa. Kama wewe hukuamini nilikuwa katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa nini? Kabla sijakuja duniani.
Ilikuwa katika mawazo ya Mungu.
Mawazo ya Mungu ufanyaje? Wewe unaweza kumpimia Mungu? Huwezi pimia Mungu hewa. Yeye ndiyo kusema. Na amesema hayo maneno, amesema ni ya kweli ya urongo ama ni ya urongo?
Ni ya kweli.
Sasa kwa nini usiamini? Lakini hii ndio inakufanya upotee kabisa. Lakini. Kwa hivyo wewe una insist Yesu ni Mungu.
Mimi na insist.
Una insist yeye ni Mungu.
Na insist Yesu ako na uungu, ametokana na Mungu.
Hebu tuelezee, hebu nataka nikusaidie sasa, nikupe time kama dakika 3. Hebu tueleze hii sisi tuko hapa sote. Yesu ni Mungu kivipi?
So nipatie Yohana 14 13.
14 ngapi? Haya, Yohana 14:13.
14:13. Yohana, Yesu ni Mungu leo. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Amani.
Hiyo nataka.
Panda juu.
Panda juu. Haya, ngapi?
6.
14:1 ama 14:6?
Apande 6.
Mimi ndimi njia.
6. Mimi ndimi njia. Haya.
Yesu akamwambia,
Na uteremke naye kabisa.
mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ngoja kidogo hapo. Tuanzie hapo. Mtu haendi kwa Baba ila kupitia kwa njia ya nani?
Kwa Yesu.
Anaenda baba gani na hali unasema Yesu ni Mungu? Anaenda kwa baba gani na hali yeye ndio Mungu mwenyewe?
Huyu ni Yesu amesema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Hakuna haja kwa Baba ila kupitia kwangu. Kumaanisha mimi ni swali langu nilikuuliza vizuri. Yesu ako na uungu. Wewe ndio ulileta
Ndio nakuuliza hivi. Sasa yeye unasema yeye ni Mungu, si ndio?
Yeah.
Anaenda kwa Mungu gani mwingine na hali yeye ndio Mungu?
Sikiza, nimekwambia Yesu ako na uungu.
Ungu gani?
Yesu ametokana na Mungu.
Kwani wewe umetokana na shetani?
Ako na mfano wa Mungu.
Kwani wewe umetokana na shetani?
Mimi sijatokana na shetani.
Wewe ulitoka kwa nani?
Mimi nimetoka kwa Mungu. Nimezaliwa lakini
Lakini ulitoka kwa nani?
nilitoka kwa Mungu.
Na mimi nimetoka kwa nani?
Lakini kumbuka Yesu ni mtu mwingine different.
Na mimi nilitoka kwa nani?
Wewe uko kwa Biblia.
Yesu hakutoka kwa Mungu.
Yesu alitoka kwa Mungu.
Na wewe ulitoka kwa nani?
Mimi nilitoka kwa Mungu lakini
Na hao wanyama wote wanatembea hapa walitoka kwa nani?
walitoka kwa Mungu.
Kwa hivyo sisi zote tumetoka kwa nani? Kwa hivyo sisi zote ni viumbe vya nani?
Tumetoka kwa Mungu. Ni viumbe vya Mungu.
Sasa unapinga nini?
Lakini wewe uko kwa Biblia. Tunasoma mtu mwenye ako kwa Biblia, cause Biblia tunaitambua na ndio tunaamini.
Wewe uamini Biblia?
Mimi naiamini Biblia.
Huiamini Biblia kabisa.
Naiamini.
Kati okay, Yesu ni Mungu kwa maoni yako, kulingana na vile unakalia hapo.
Tuendelee.
Kati ya Mungu na Yesu bosi ni nani?
Bosi ni Mungu.
Na tunasema Yesu ni Mungu.
Nimekwambia, sijakwambia Yesu ni Mungu.
Ni nani?
Nimekwambia Yesu ako na uungu.
Uungu gani ni sasa kama ako na uungu na kuna bosi kumuliko yeye si Mungu?
Ai ai.
Wewe nakuuliza hivi, ni kama kusema Kariuki akona urais ndani yake.
Wacha kuweka
Na tunajua hapa Kenya
Matendo yake yanafanana na urahisi. Kwani nini?
gani matendo yake?
Yaani ako na mfano wa Mungu. Kile ambacho anatenda kinafanana na Mungu, na Mungu venye anafanya.
Kuna kitu anafanya nini? Kuna kitu anafanya bila uwezo wa Mungu.
Sikiza.
Kuna kitu anafanya yeye peke yake bila kuuliza Mungu.
Sikiza, kitu yoyote anafanya, that's why Biblia inasemanga Jesus alikuwa expression of God's image. Alikuwa amekuja kudhihirisha Mungu venye anakaa. So kumaanisha nini? Yesu ako na uungu, ametokana na Mungu. Ako na mfano wa Mungu. Kila ambacho anafanya.
Wewe ngoja kidogo, ana mfano wa Mungu. Mungu anafanana na nani?
Ti Mungu anafanana na nani?
Tunasema ako na mfano wa Mungu.
Yesu ako na mfano wa Mungu.
Ngoja, Yesu alionekana duniani.
Watu walimuona na macho hivi.
Si walimuona?
Eh?
Walimuona
Yesu si ana mfano wa mwanaume?
hapa.
Kwani Yesu si mwanaume? Hakuwa mwanaume?
Iza.
Ah, ngoja kidogo taratibu tu. Ni mimi na wewe na akili zako. Kwani Yesu wakati akiwa hapa duniani hakuwa mwanaume?
Alikuwa mwanaume.
Na Mungu ni mwanaume?
Unajua angekuja kama Mungu watu wangemwamini.
Hiyo ni maneno yako naweka ijaandikwa hapa. Ah, hiyo maneno nasema imeandikwa hapa.
Biblia imesema aje? Alikuwa an expression of God's image. Kwani anafaa
Andiko gani hiyo nasema? Toa hiyo andiko, hiyo andiko nasema. Toa hiyo maneno natoa. Toa hiyo maneno.
tuendelee tu na hiyo yenye tulikuwa tunasoma.
Ah, toa hiyo maandiko nasema.
Mimi mali nimeisahau.
Hiyo maneno nasema. Kama umesahau basi wachana naye. Ongea ile kitu najua.
Sawa.
Eh? Kwa sababu nakuuliza hivi, huyu Yesu Mungu anazaliwa?
Mungu anazaliwa?
Mungu anazaliwa?
Haezi zaliwa.
Mungu anakufa? Yesu alizaliwa?
Unajua shida yako uelewi. Wacha kugeuza maandiko.
Haya, wacha, naomba mwingine akuja yule swali. Haya, pumzika pale ufanye research yako kidogo. Naona wewe, Ojo. Nasema hivi, alafu watu wanasemaga ati Waislamu wanapinga Biblia. Eh? Lakini unapata watu, kuna wale wanapinga Biblia na ni wasomi wa Biblia. Yaani Biblia inasema hivi, mtu anasema sio hii. Yaani kuna mtu hata ukimwambia hii ni kikombe anakuambia hii si kikombe, hii ni sufuria. Hai, is terrible. Lakini ndio hivyo tu. Tuwe sema kitu. Mimi naitwa Hassan Kariuki. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Protas.
Protas. Protas, swali gani unataka kutuuliza sisi Waislamu? Tuone kama utajaribu kujibu, na tukishindwa pia mashaka wetu wako.
Mimi nataka tu kumalizia hii mjadala mlikuwa kwamba
Wewe una swali lako. Unajua ile kitu ambayo hatutaki. Tunataka mtu akija hapa anakuwa na mind yako wewe personal. Ile swali ya ule alikuwa ameuliza, alikuwa amekuja amejipanga. Sasa wewe swali lako ile umejipanga naye ni gani?
Yangu ni kutimiza kwamba Mungu Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu. Okay, tueleze.
Yeah. Soma kitabu Isaya 9:6.
Isaia 9:6 soma.
Yeah.
Isaiah 9 verse 6. Mnaendanga. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Yeah. Si hivyo? Si ni Mungu amezaliwa, si mwana amezaliwa, ni Mungu. Ama maandiko imesema, ama maandiko imesema aje?
Huyo anaambiwa hapo. Tunaenda tu taratibu tu. Mimi hatuna shida.
Yeah.
Andiko umetoa tumeisoma.
Yeah.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Yeah.
Amezaliwa wakati Isaya ama bado?
Sisi tunafuata kwamba Mungu ni nani?
Nauliza hivi.
Isaya.
Nauliza hivi, ni andiko imeandikwa. Eh? And to us a child is born. Current ama future tense?
Mimi nafuata maandiko imesema mtoto amezaliwa.
Mtoto yupi huyo?
Yesu Kristo.
Imeandikwa Yesu hapo?
Jina ameandikwa ndio Yesu ule ule.
Ah, ameandikwa Yesu. Kwani unaongeza Biblia ama tuandike ingine tuachane na hii?
Aliyezaliwa kwetu ni nani? Si ni Yesu.
Kwani mtoto ni Yesu alizaliwa peke yake, hakuna wengine walizaliwa?
Ako na amesema Mungu wa uwezo.
Ngoja kidogo. Turudi hapo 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 9:9.
Rudia tu hapo.
Tunaenda kwa step by one. Haya, anza.
Rudia tu.
Soma, soma tuende taratibu sasa. Utatuambia ni nani?
Yeah.
Nikiona jina la Yesu nasimama. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Aha.
Yeah.
tumepewa mtoto mwanamume,
Huo mtoto amezaliwa ni mtoto mwanaume.
Yeah.
Endelea.
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
Kwanza huo mtoto atakuwa ni mfalme.
Yeah.
Wapi andiko Yesu wakati alikuja duniani alikuwa mfalme?
Umalize hiyo mstari yote.
Ah, ngoja kitia hata amalize. Si tunaenda tu watu ndio waelewe.
Hiyo mstari umalize. Sasa kama unapinga sio Yesu ni nani?
Sasa mimi nakuuliza tu, wewe hutaki kusema. Haya, nataka useme hizi vitu zote.
Yeah.
Soma, maliza. Ukitaka swali unateremka chini.
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
Sikuongea huko nje. Kwanza, kitu ya kwanza, huo mtoto anazaliwa. Nataka tuelewane vizuri. Atakuwa ni mfalme. Atakuja atakuwa mfalme. Ana uwezo wa kifalme, kwa hivyo atakuwa mfalme. Endelea.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Aha. Ya pili, ana jina, anaitwa mshauri wa ajabu. Endelea.
Mungu mwenye nguvu,
Atakuwa ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Ana sifa tano. Ana sifa ngapi?
5.
Hebu tupatie hiyo sifa tano za Yesu.
Si huyo ndio Yesu anatoka
Tupe toa andiko tuambie kwanza, sifa ya kwanza tutolee yeye ni mfalme wa ni Mungu ni kwanza tuanze na ya kwanza. Soma ya kwanza.
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Hiyo ni ya kwanza. Tuonyeshe wapi Yesu alikuwa mfalme.
Uwezo. Unajua ufalme ni nini? Kitu ya kwanza unajua ufalme ni nini?
Mfalme. Mimi najua 2:1 Mathayo.
2:1 Mathayo. Wanacheza.
Hawasemi atakuwa mfalme, ako na uwezo wa kifalme.
Ngoja tuende tu.
Kama maandiko yanasema.
Uwezo wa kifalme si ndio tutaona. Tuenda moja kwa moja tukiukagua one by one.
2:1.
2:1 Mathayo.
Wale mmekatika.
Wapi imekatika hiyo? Wapi ingine? Biblia ziko nyingi. Hata ingine hapa. Iko ingine hata iko hapa, toa hii iko hapa ndani. Iko hapo chini. Katikati hapo ya red. Iko na ingine ya red iko hapo. Alete. Patia. Shika.
Mtu kawe pilipili jingine bwana.
Ha?
Kwa nazo mingi aje.
Ziko nyingi.
Kawe zingine.
Tuko nazo nyingi. Nini ndio? Nyinyi hamtaki kununua hizi. Hizi hii huwezi kununua. Unakataa. Soma.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudini zamani za mfalme Herode.
Yesu alipozaliwa kule Uyahudini wakati ya mfalme nani?
Herode.
Kumbe wakati Yesu amezaliwa mfalme ni nani?
Kulikuwa na mfalme anaitwa Herode. Kulikuwa na mfalme anaitwa Herode.
Unasikia sasa? Sasa wapi Yesu akawa mfalme?
Yesu hakuwa mfalme, alikuwa na uwezo wa ufalme.
Haya, tuendelee na andiko ile ya 9:9-6. Hiyo kwanza imekunywa maji, tuende ya pili.
Nimekunywa maji.
Tuende ya pili.
Ni mshauri wa ajabu nadhani.
Hapa hakuna mambo ya kudanganya watu. Hapa ni utoe ushahidi, watu waende wakasome nyumbani. Watu wako na kalamu hapa na wengine wako na simu wanaandika.
Ndio unaona nimetoa ushahidi wa Isaya.
Haya, ndio tunataka tuone.
Sichakuja ni yangu kwa kichwa, kwa Biblia.
Hamna shida. Mshauri wa ajabu.
Haya, naomba unitolee andiko Yesu wa padi haya inasema Yesu alikuwa mshauri wa ajabu.
Sisi unajua hii yako ni yako umekuja na mimi nimekuja na Isaya. Isaya 6:9.
Angalia huyu. Hata anasema ati hii ni yangu nimekuja naye.
Sasa hii unataka kunichanganya hii.
Na ni ya kuchanganya nini?
Unanipoteza. Si mimi nimekuja na ushahidi na nikasema Yesu ni Mungu na nikasoma maandiko.
Nauliza hivi, haijasema ni Yesu. Na hata hizo sifa zivo zote ziko za hapa, hakuna sifa hata moja inamuhusu Yesu.
Kama sio Yesu ni nani?
Mimi sijui imeandikwa pale.
Pengine simjui. Na kama
Na kwanza huyu mtoto amezaliwa wakati ya Isaya, wewe hujui present tense, past tense and future tense. Hiyo imesema wakati ya Isaya huyu mtoto amezaliwa, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Is it current? Ni current ama ni future?
sasa ni nani? Mimi namjua ni Yesu, wewe ni nani?
Haijaandikwa ni nani?
Mimi ndio najua ni Yesu, wewe ni nani?
Wewe ndio unajua? Haya basi. Kama umejua ni hivyo, wacha nichukue swali lingine. Haya, pumzika tu pale. Wacha nichukue swali lingine. Unajua Ai, rafiki yangu huyu naye. Naona anapiga story. Lakini ni kijana mzuri. Tena yeye ni handsome boy. Yeye ni kijana mzuri. Mimi naitwa Hassan. Sijui na wewe unaitwaje kakangu?
Naitwa Isaac.
Isaac. Asante sana Isaac. Isaac, una swali yeyote unaweza kutuuliza sisi Waislamu. Kwa sababu kila siku tunawaambia tuulizageni maswali ya Kiislamu uweze kujua mambo yetu.
Oh, mimi niko na swali.
Lakini mkija tu mnatuuliza habari ya Yesu, habari ya nani? Si mtuulize maswali ya Kiislamu tuwajibu.
Mimi niko na swali.
Mjue Uislamu ni nini?
Sasa kwa Kikristo
Kama ule alikuwa aniuliza ati Waislamu ati wanaambiwa watakula chakula huko peponi. Hiyo chakula ilianza kupikwa lini huyu? Na amekataa kuja kuniulizia hapa. Alikuwa kabla mjakuja, alikuwa tuko naye pale. Aliniambia ninasikia ati mnaambiwa kule kuna chakula ilianza kupikwa lini? Ile chakula iko tayari. Kwa hivyo ukitaka kuja unione hapa. Huko kuna raha. Huko umetia getheri huko nakula chakula ya maana. Haya, una swali gani unataka kutuuliza?
mi niko na swali. Sasa kwa Kikristo Wakristo wanabatizwa na kuna ubatizo wanabatizwa na maji, alafu kuna ile ingine ya kujiongezea ukishakula neno inakuwa ni kama umejibatiza kiroho, si ndio?
Yes.
Sasa kwa Waislamu mnabatizwa aje?
Kwa Waislamu anauliza kuhusu ubatizo, lakini kwa Waislamu sisi hatubatizi watu. Hakuna ubatizo kwa Waislamu.
Kwa Waislamu ni kutoa shahada, ni kukubali Mungu ni moja, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, na unakubali manabii wote waliotumwa na Mungu, na unakubali vitabu vile Mungu alituma duniani. Hiyo tu. Hakuna mambo mengine. Ubatizo kwetu hakuna.
Haya, ya pili. Mnasema, nimesikia mkisema Yesu si Mungu. Yesu, yani Yesu si mfalme. Yani siwezi kuwa nimekosea nikisema si ati mfalme kwa yani kama Herode. Si ati alikuwa mfalme kama Herode, alikuwa mfalme katika ulimwengu wa kiroho. In the spirit world.
Hiyo maneno imeandikwa wapi?
Yani
Ni vizuri.
Ni vile unajua vile mna understand Quran ndo vile sisi tuna.
Ndio mimi nataka hiyo.
Tunachambuanga Quran ndo.
Ndio mimi nataka nipate at least na mimi nipate faida kwako pia.
Si lazima ikuwe imeandikwa kwa Bible. It is ni vile wewe una interpret.
Sasa
Una interpret. Si ati achana nayo.
Na sisi hatuwekagi mambo, angalia sisi kawaida yetu.
Sikia, Sikia, si unielewe, acha nimalize. Acha nimalize. Unaona vile wamesema hapo, imeandikwa wapi hapo? Hapo vile wanasema atazaliwa, hebu isome hapo mahali.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Mfalme wa amani. Si unasikia hapo? Hakuna mahali Mungu alileta, yani si ile vita ya kisirani nini nini. Unaona? Yani Yesu, I mean Yesu alikuwa na umungu ndani yake, kumaanisha alikuja he came to sacrifice, to carry our sins, eh? To wash away our sins. Sijui kama mnanipata.
Kuosha
Yeah, ile to carry our burdens.
Sasa akibeba dhambi utakuwa na dhambi tena?
Sikia.
Ndio mimi nakuuliza tu.
Sikia nimalize. Vile alikuja to take our sins, ikabaki sasa after alikuwa crucified, ikabaki. Unajua kitambo ilikuwa in the law of Moses, kama umefanya kosa unaenda unachapwa pale. Ama kama mlikuwa rende, kosa mnaenda, kuna vile mnafanywa nyi wote. Kosa mtu mmoja mnachapwa nyi wote. Unaona? But after Jesus alikuja, kosa ya mtu mmoja itabaki kwa ya mtu mmoja.
Kwa hivyo law ya Moses sasa haifanyi kazi.
Law ya Moses, that's why ilikuwa reduced, ilikuwa like around 300 sherias, ikakuwa reduced to 10 commandments.
Nani alireduce?
Si ni Mungu mwenyewe.
Wapi?
Nani alipewa the 10 commandments? Moses. Na Moses alipewa 10 commandments.
Nauliza hizo law za Moses ziko ama hakuna?
Zina exist but in the vitabu za zamani.
Nauliza hivi, Yesu anajua hiyo maneno ya Moses ama hajui?
Anajua, si alikuwa anajua. That's what, sikiza.
Wacha nikwambie for your information. Ngoja kidogo. Unajua unaongea kwa kuongea. No. I don't want you to talk. Nataka uongee, ngoja kidogo.
Ngoja.
Nisikize kwanza. Sasa unataka nikupe nafasi uongee, hutaki niongee.
So nimalize.
Why? No, we cannot no. Hatuwezi enda hivyo kwa sababu ukitoa andiko, unatoa andiko inasomwa. Ikishasomwa tuna discuss, tunamaliza, tunaenda kwa ingine. Sawa? Law za Moses kwanza. Nataka nikatalia hapo law ya Moses. Je, Yesu alikuwa anazijua ama alikuwa asijui?
Alikuwa anazijua.
Alisemaje kuhusu Yesu alisemaje kuhusu law za Moses? Alisemaje?
Kwa nini alikuwa anazijua?
Nasema alisemaje kuhusu hizo laws?
Sijui alisema nini.
5:17 Mathayo.
Acha tukufunze basi.
Si ati mnifunze, amnifunzi.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati.
Torati ilikuwa ni kitabu cha nani?
Sijui. Musa.
Nasikia hata hajui. Hajui. Haya, endelea.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati ya Musa au manabii.
Aha.
La, sikuja kutangua, bali kutimiliza.
Aha. Aha. Aha.
Kwa Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka hata yote yatimie.
Yesu anasema mpaka mbingu na nchi ziondoke, hata neno moja ya Torati haitaondoka mpaka mbingu na nchi ifanyaje?
Timia.
Kwa hivyo mpaka saa hii roho ya Musa inafanya
Inafanya kazi lakini yenye Sikiza.
lakini ni yako. Lakini ni yako, lakini andiko
10 Commandments zili, yani the 300 hizo laws za kwanza hizo Torati.
Zilikuwa ngapi? Zilikuwa ngapi?
Sijui ni 300 ama Sijui, lakini
Wapi imeandikwa? Sasa ngoja kidogo. Hapa hatuongei na kitu ambayo mtu hajui. Hapa hatuongei na kitu ambayo haina ushahidi.
Pole.
Usiseme ate ngoja kidogo ndugu yangu, hatubishani.
Ona, ilikuwa zaidi ya 300.
Hatubishani. Tunaongea maneno ya Mungu. Kama unasema roho za Musa zilikuwa 300, watu wako hapa wanakusikiza na wanisikiza mimi. Waonyeshe ni wapi waende wakasome hata nyumbani. Kama roho zilikuwa 300, waonyeshe ni wapi.
Okay, mimi nilisoma kwa mtandao, sawa.
Oh, ulisoma kwa mtandao. Basi hapa hatudili na mtandao. Hapa tunadili na vita.
Sasa siwache nikuambie sasa.
Usiniambie uniambie kitu na ushahidi. Ndio, kwa sababu hatutaki tukosee, hatutaki tukosee watu.
Mali nakosea wenzako wako wanaweza
Ndio hii kitabu, ndio hii kitabu hapa. Ndio hii kitabu iko hapa. Unasikia? Unasikia sasa?
Haya. Siwache nimalize statement yangu alafu niondoke. Eh?
Unajua sasa wewe unaelezea, utoi andiko, unatuambia roho ya Moses ilikuwa 300.
Sasa naelezea.
Ukiulizwa ushahidi iko wapi? Huna. Sasa wewe fanya hivi, weka hapo juu bali ulikuwa ufanye research kwanza.
Sasa si
Mpatie Biblia moja aende afanye research. Ama kaa hapa chini ufanye research. Fanya research yako. Ukimaliza research ukuje. Hatuna ubaya. Na hiyo ni yangu, usiende naye. Eh? Hiyo ni yangu ujue. Usiende na hiyo yangu. Wewe fanya research hapo kidogo. Wewe rafiki yangu hakuna ubaya. Haya. Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Philip Khaemba.
Philip Kaemba. Philip Kaemba, wewe ni Muislamu ama wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu?
Nilikuwa napenda kusema kuuliza Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu?
Unauliza sisi Waislamu ama tukujibu na kitabu gani? Kwa sababu hapa kuna vitabu mbili. Unauliza tu. Sisi katika Uislamu hatusemagi Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu tunasema Mungu hazai. Katika Uislamu
Swali langu la pili,
umeelewa vile nimesema?
mimi hapo nimekupata.
Umenipata eh?
Swali langu la pili, Yesu atarudi kunyakua ulimwengu ama hatarudi?
Kunyakua.
Kunyakua watakatifu, yaani Waislamu wakikuwa ndani ama hapana?
Sisi vile tumeambiwa katika maneno ya Mwenyezi Mungu ni kwamba katika vitabu vyetu imeandikwa Yesu atarudi, na tumeambiwa pahali atarudi, atarudi wapi, atashukia wapi, na atakuja hii dunia na atakaa muda fulani, na baadaye ataondoka, na baada ya kuondoka yeye basi itakuwa kiama kimekaribia. Kwani wewe unasemaje?
Alafu sisi Wakristo tunaamini ya kwamba
Na tunaamini akija Yesu ataoa.
Yesu sisi Wakristo tunaamini ya kwamba Yesu ni Mungu.
Unaamini yeye ni Mungu. Kwa hivyo yeye ndio anakuja kufanya nini?
Wacha tusome vitabu tu, hatutaki tuongee tusomee John
Unaamini ni Mungu? Haya, sawa.
36.
1:1.
mlango wa kwanza 1:1
Haya, msomee Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ni hiyo? Oh. Songa hivi kidogo eh? Haya.
Yangu imekuwa hivyo tu.
Songa kidogo hapo kidogo. Haya, msomee hapo Yohana 1:1.
Yohana 1:1. Nimekataa kuamini ya Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Alafu soma John 14 kuanzia penyewe mpaka kitu 6 hapo hivi tuone inasemaje.
14. 14 verse 6. Ama ni tu.
14 mlango
Anasema 4, amesema 1 1, anasema 14 anzia 1 mpaka 6.
Oh.
uendelee tuone naye inasemaje. Sawa sawa.
Msifadhaike mioyoni mwenu, Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Wamesikia vile amesema? Si mimi naongea.
Sasa amesema nini?
Si mimi naongea.
Kuhusu nini?
Amesema kuhusu, ngoje kwanza.
Wewe umetuambia Yesu ni Mungu. Ukatoa Yohana 1:1.
Ngoja.
Hujatueleza Yohana 1:1.
Ngoja. Acha ngoje niongee sasa hii. Nyinyi Wakristo mmesikia amesemaje?
Sasa unaongea na Wakristo ama unaongea na mimi?
Naongea na wewe. Amesema vizuri, mtu haji kwa baba yangu bila kupitia kwa mimi.
Kwa hivyo ana baba yake.
Si ni baba yake?
Baba yake ni nani?
Ni Mungu.
Na yeye Yesu ni nani?
Si ni Mungu tena? Hapo
Yaani Mungu anaenda kwa Mungu. Nauliza hivi, in a humble way, in a very simple way.
unajua
Yeye na baba yake, sawa? Kati ya yeye na baba, nani mkubwa? Wote wawili nani boss?
Kwa njia nyingine Yesu ni Mungu.
Wote wawili nani boss?
Kwa njia nyingine ni Mungu.
Kwa hivyo ametoshana na baba yote pamoja, ametoshana.
Sikia one.
Nauliza hivi.
Wakati Maria alipata msiko, hiyo msiko haikukuwa ya mtu binafsi kupata, ilikuwa ni ya Roho Mtakatifu.
Ndio mimi nauliza hivi. Hawa wawili, baba na yeye, si wote ni waungu? Si ndio? Sasa hawa wawili nani boss?
Si ni Yesu ndio Mungu.
Yesu ndio boss. Haya, kwa Yohana 14:28.
Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu.
Aha. Aha. Aha.
Kama mngalinipenda mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba,
Aha. Unasikia? Andiko inasema mimi naenda, Yesu anasema mimi naenda kwa Baba. Endelea.
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Nani boss?
Ngoja pia niulize.
Nani boss? Ya andiko hii.
Wacha nikuulize swali.
Usiniulize, nataka ujibu hii.
Kwa nini hutaki nikuulize?
Nataka ujibu hii Biblia vile imesema.
Kwa nini hutaki nikuulize?
Amesema anaenda kwa nani?
Kwa nini hutaki nikuulize?
Sasa wewe unajua watu
Sasa kwa hivyo nani alipeana mimba basi?
hatugombani, hatugombani, hatugombani.
Nani alipeana mimba?
Hatugombani. Kama huwezi amini maandiko ya Biblia, siwezi kukulazimisha uamini maandiko ya Biblia.
Kwa sababu hiyo mimba ilikuwa ni ya
Hiyo ndio kitu siwezi fanya. Kukulazimisha uamini Biblia siwezi kulazimisha. Andiko iko wazi inasema hivi, mimi naenda kwa Baba. Na Baba ni mkuu kuliko nani? Hawezi jibu. Because imani yake, yani yeye ako concentrated na ile kitu ambayo amefundishwa, hiyo ndio hiyo.
sasa. Na sasa wacha niulize kitu
Kwa hivyo Biblia uamini. Huwezi uliza kabla hujajibu hiyo. Jibu hii kwanza, ndio nikujibu.
unijibu hapa.
Jibu hiyo kwanza.
Sasa nimesema tu vizuri kutoka 10.
Haya, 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 enda pale ufanye research. Hata nenda ufanye research.
Wacha niulize tu swali unijibu alafu niende.
Nenda ufanye research. Nenda ufanye research. Wacha niongee na mtu ambaye ako serious na anataka watu wajifundishe.
Mimi nataka kujua
Hakuna kitu tunajifundisha kwako kwa sababu hakuna kitu najibu, unataka tu uongee tu.
kwa hivyo hii mimba sasa alipata aje?
Kwani we Mungu anazaliwa?
Mungu niulizia.
Wewe ngoja kidogo, Mungu anazaliwa?
Kwa sababu hiyo
Nauliza, Mungu anazaliwa?
mimba
Swali ndogo tu.
hiyo alikuwa ni mtu wa miujiza. Mungu ni Mungu wa miujiza.
Nauliza hivi, ndio mimi nauliza hivi, Mungu anazaliwa?
Mungu ni Mungu wa miujiza.
Swali ndogo nakuuliza mara ya mwisho. Mungu anazaliwa? Ndio hiyo sasa. Haya. Umekuja, finally umekuja. Najibu swali moja alafu niite mwalimu. Haya. Unaitwa nani majina?
Naitwa Mesha.
Meshak. Asante sana. Karibu sana katika uwanja. Sijui ni swali gani ambayo ungetaka kuuliza Waislamu leo?
Mimi nimetaka kuwauliza leo. Mbona sisi Wakristo tunaamini Yesu alikufa na akafufuka, na nyinyi Muhammad mbona hakufufuka?
Oh. Ana swali yake ameuliza vizuri. Amesema yeye kama Mkristo anaamini Yesu alikufa na akafufuka. Na nyinyi Waislamu, mbona Muhammad hakufufuka? Kwanza, kitu ya kwanza, sisi Waislamu hatuamini Yesu alikufa wala akafufuka kama sisi Waislamu, eh? Ya pili, Muhammad alikufa na akazikwa pale Madina. Na kuuliza swali. Ibrahimu alikufa?
Hakukufa.
Ibrahimu alikufa?
Hakukufa.
Hakukufa. Musa alikufa?
Hiyo siwezi jua.
Daudi alikufa?
Daudi hakukufa.
Solomon alikufa?
Hmm?
Solomon, King Solomon alikufa? Mtoto wa Daudi alikufa?
Sijui hiyo.
Unaona shida sasa ile mnakuwa naye. Wewe unauliza Muhammad alikufa. Muhammad amekufa na amezikwa kama vile Adamu alizikwa, Adamu alikufa na akazikwa, ako hapa duniani. Amezikwa. Nuhu amekufa, amezikwa hapa duniani. Musa amekufa, amezikwa hapa duniani. Suleiman amekufa, mtoto wa Daudi amezikwa. Daudi na manabii wengine wengi wamezikwa hapa duniani.
Na mbona Yesu
Yesu sisi tunaamini Waislamu alinyakuliwa akaenda mbinguni.
Na mbona Muhammad
Nauliza, unajua Enoko? Nyinyi mnamuita Enoko, sisi tunamuita Idris. Alienda wapi? Kwa mujibu wa Biblia.
alienda Ibilisi huko kwa didi kwa moto huko.
Ati alienda kwa Ibilisi. Aki leo niko na shida leo. Yaani wewe unajua ile kitu unasema. Wewe unajua ile kitu unasema, kusema tu ukweli. Unajua ile kitu unasema.
Mimi nataka tu unijibu hiyo swali.
Swali nimesha kujibu, nimekuambia Muhammad alikufa kama vile manabii wengine walikufa, akina Ibrahimu na akina Musa na akina Daudi wakazikwa.
Aya, na mbona
Na sisi kama Waislamu tunaamini ya kwamba Yesu hakufa wala hakuuawa wala hakukufa na akafufuka. Tunaamini hivyo kama Waislamu, na ndio kitabu yetu inasema hivyo.
Naamini hakukufa.
Sisi tunaamini hivyo.
Mbona sisi tunaamini alikufa na akafufuka.
Alikufa kivipi?
Hmm?
Haya, huyu ana swali jamani, mwingine ako na swali akuje. Mwingine akuje tu. Kijana wetu, wewe fanya research kidogo, hakuna shida, nataka kuita.
Aha.
Mwalimu, habari?
Habari zangu nzito sana. Manake kwanza niko na homa, niko na mambo mengi tu. Sasa ukiniuliza habari zangu nzito uwezani nazo.
Muhammad anaponya.
Tulia kwanza, uwezani nazo. Anayeponya ni Mwenyezi Mungu, sio Muhammad wala Yesu wala nabii yoyote. Anayeponya ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio ana uwezo wa kuponya na kila kitu. Hao wengine walikuwa manabii wanapewa uwezo na Mwenyezi Mungu. Sawa eh? So mambo yangu ukiniuliza habari zangu nzito, sasa amani ya Mungu iwe juu yako.
Pia nawe ikuwe juu yako.
Hizo ndio salamu.
Okay.
Lakini sio maswali kuniuliza habari zangu nikwambie nzuri wakati sijalipa nyumba. Sinaona nitakuwa najidanganya. Labda ulikuwa una miela unataka kunipatia nikalipe nyumba, mimi nikakwambia habari zangu nzuri. Hiyo ni makosa. Ufai kusema ati habari yako unasema nzuri na kumbe hata huna kitu ya kula jioni. Makosa. Wewe sema habari sio nzuri. Lakini amani ya Mungu iwe juu yako na wewe pia. Tunatakiana amani. Wanakuita nani?
Wananiita Kimani.
Kimani, asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Swali ambayo niko nayo, jina Waislamu ama jina Waislamu Ni nini hiyo?
Naam.
Ama inamaanisha nini? Ili tuelewe Uislamu ni nini.
Jina?
Jina Waislamu na dini Kiislamu inamaanisha nini?
Sijakuelewa vizuri. Hebu kuja vizuri kabisa ndo ya maswali niyapate vizuri.
Nataka kuja swali yangu. Waislamu. Waislamu ni akina nani?
Waislamu.
Tuanze hapo.
Qur'ani 3:64.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Waislamu sasa tujue hao Waislamu vipi habari?
3:64 Mwenyezi Mungu tukufu anasema, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu.
Asante.
Na pamoja na Mwenyezi Mungu wakikigeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu.
Na ameuliza maana ya Waislamu nini? Malizia, sisi ni Waislamu. Maana yake sasa
tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Basi Waislamu ni watu walionyenyekea amri ya Mwenyezi Mungu. So ukisikia mtu amesema mimi Muislamu ni mmoja, maanake kanyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Wakiwa wengi jamuu wanaitwa Waislamu, maana yake wamenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Aliyenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu ndio anaitwa Muislamu, wakiwa wengi wanaitwa Waislamu.
Okay, kutoka hapo, mbona nyinyi Waislamu mwapenda kubeba Biblia badala mubebe Quran, mbona mwapenda kuongelea sana mambo ya Biblia na ihali nyinyi amuamini Biblia, muamini Qurani?
Asante sana. Swali umeniuliza Waislamu wameanza wapi? Sijakutolea kwa Biblia. Sasa mimi sijakusomea Biblia. Sasa ukilete swali ya Biblia ukaquote Biblia na huna hujabeba, wewe umebeba Biblia?
Sijabeba.
Nikakubebea wewe ili ukiquote usidanganye watu. Lakini uliponiuliza swali ya Kiislamu sijaenda kwa Biblia mie. Wewe umeniuliza Waislamu maana yake nini, nimekutolea na bado umeficha ya Uislamu kwa sababu ulikuwa umeuliza maswali mawili. Nilipokujibu ya kwanza umechanganyikiwa, umekimbia kwa Biblia.
Sijachanganyikiwa hata kidogo.
Sasa hujaniuliza hata Uislamu, maanake umeniuliza Waislamu na nimekupa Waislamu kina nani. So kubeba Biblia sijui mnasikia uchungu nini, wakati hii Biblia sio kitabu chenu, kwa sababu hata wewe ufuati Biblia wala nini. So Biblia kitabu tuliwakopesha watu wakakataa kufuata, tunakuja kukikremu. Sasa wachana na Biblia, lete maswali yako hapa tuyaweke wazi.
Haya.
Maanake wewe umeuliza Waislamu, Uislamu bado tujafika sasa humo.
Imani ya Waislamu yatoka wapi ama yatokana na nini?
Imani ya Waislamu kwa mfano kama gani hivi, yani ndio tujue yani ni imani gani, maanake imani nyingi tu.
Okay, imani ya Kiislamu ni moja: kuvaa hizi kofia, kuvaa buibui na kusali siku ya Friday kwenda msikitini. Natokana wapi hiyo?
Kwanza kuvaa kofia hakuna ati hiyo ni imani ya Kiislamu na kukosoa. Kuvaa kofia sio imani, ndio nakuweka wazi.
Hujanikosoa, nimeuliza.
Kuvaa kofia, kuvaa kanzu sio imani ya Kiislamu. Sawa? Hii ni katika sunna. Imani ya Kiislamu iko nguzo ya Uislamu, nguzo ya imani ni sita. Hiyo ni kando kabisa. Sawa? Sasa wewe unatuambia kuvaa kofia nini? Hii ni sunna ambao manabii walikuwa wakifanya na sisi tuwawaiga wale manabii, ni sunna. Sasa sijui mbona unatuonea wivu tu tukidunga.
Sijaona wivu, najua kama mimi ningependa Kuislamu lazima kwanza nijue hizi sare mnazovaa zamaanisha nini?
Ni sunna hii ni sunna. Hii ni sunna.
Unajua huwezi ingia mahali.
Hii ni sunna, ndio nakueleza. Hii kwa wanaume ni sunna kuvaa kofia, kuvaa kanzu ni sunna. Sio lazima, hakuna aya imekuja ikawalazimisha wanaume kuvaa hivyo. Kile aya iliyokuja ikawalazimisha ni wanawake kujifunika vizuri. Hizo aya ndio zimekuja. Imewalazimisha wanawake kuvaa vizuri, wajitelemshie uzuri nguo zao. Lakini mwanaume hawezi kukaa pia uchi. Kuna uchi ya mwanaume ni tofauti na uchi wa mwanamke. Uchi wa mwanamke mwili wake wote ni uchi, lakini mwanaume mwili wake wote sio uchi.
Asante.
Ni tofauti. Pata vizuri. Wanawake ndio wamelazimishwa kujistiri vizuri. Kwa sababu wanawake chombo ambao kinafaa kiangaliwe vizuri. Pata vizuri. Lakini maswala ya kusali, kusali ni lazima, ni katika nguzo ya pili ya Uislamu. Na tunasali kwa sababu hii 29:45 Qur'an. Ndio tunaenda kusali kwa sababu hiyo, Suratu Ankabut. Maana sasa ukija katika hizo mimi naona wasilimu hivi karibuni.
Haina shida.
29:45 Qur'an. Sikiza habari ya kusali, kwa nini tunasali sali kwa msikiti?
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Soma ulioletewa wahai. 45.
46, hebu niangalie 46. Haya inanitoka hiyo.
Haya, sorry ingine mwalimu. Swali ingine kabla aendelee kutafuta.
Tulia. Amna. Wewe umeniambia ya kusali, tulia.
Swali ingine. Si utanijibu. Si umesema hii yatoweka.
Goja, ndio nakuletea hiyo ya kusali. Sisi tumeamrishwa kusali. Na nipata vizuri. 24:36, lakini kuna aya nilikuwa naitafuta. Ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo. 45, 29:45. Teremka na aya.
Anasema Mwenyezi Mungu,
Mbona tunaenda kusali sali kwa msikiti?
soma ulioletewa wahai uliofunuliwa katika kitabu hiki ulicholetewa, na usimamishe swala.
Asante. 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 Sikiza, tunaambiwa na ausimamishe sala, ndio tunaenda kusali. Malizia, kwa nini tunasali sasa? Mbona tunasali? Faida gani ya kusali?
Bila shaka swala ikiswaliwa vilivyo humzuilia huyo mwenye kuswali na mambo machafu.
Sikiza, kwanza wakati tunaenda kusali, ukiona mtu anasali sala 5 kwa siku, inamzuia na kufanya machafu. So mtu anayesimamisha ibada inamzuia kufanya machafu. Ya pili, inatusaidia na nini kusali kila wakati?
Hebu rudia hapo.
Malizia. Rudia.
Soma ulioletewa wahai Uliofunuliwa katika kitabu hiki kitabu hiki ulicholetewa, na usimamishe swala. Bila shaka sala ikiswaliwa vilivyo humzuilia huyo mwenye kuswali na mambo machafu na maovu, na kwa yakini kumbuko la Mwenyezi Mungu lililomo ndani ya sala ni jambo kubwa kabisa la kumzuilia mtu na mabaya, na Mwenyezi Mungu anajua mnayotenda.
Teremka. Teremka. Umesikia?
Nimesikia.
Ndio sababu unaona tukiswali kila wakati. So ukisali kwanza inakuzuia na machafu, na ni amri ya Mwenyezi Mungu tufanye sala. Tena inakukaribisha na Mola wako, yani unakuwa karibu na Mola wako kwa sababu kila wakati unamtaja Mwenyezi Mungu. Na ni pale vizuri, tukienda pale tunamwabudu Mwenyezi Mungu kila wakati, inakukaribisha pamoja na Mwenyezi Mungu karibu.
Sisi zote tuamini ya kwamba Waislamu na Wakristo Mungu ni mmoja. Kulingana vile nimesikia, sijasikia shida yeyote kulingana hiyo maswali ambayo nimeuliza. Swali ambayo ningetaka kukuuliza, mbona huwa mwaenda Meka kupiga shetani? Shetani anakuwa Meka, mwaenda kumchapa kila mwaka na mawe.
Asante sana, swali nzuri sana ambao watu wamepotoza katika hiyo swali. Kwanza, hakuna mahali tunaenda Maka kupiga shetani na mawe, hamna. Hamna, hiyo yote propaganda. Kile watu wanapoenda Maka wanachukua mawe wanarusha, wanafuata sunna ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Wakati Nabii Ibrahimu amekuwa na Hajir, akamwacha Hajir na mtoto wake, Ibilisi akawa anamnong'oneza Nabii Ibrahimu. Ibrahimu akachukua jiwe akarusha mara ya kwanza, akachukua jiwe akarusha mara ya pili, akachukua jiwe akarusha mara ya tatu, akaenda hivyo akirusha. So sisi tukienda pale tunafanya namna alivyofanya Nabii Ibrahimu. Kwa nini Uislamu tunaambiwa tufuate mila ya Nabii Ibrahimu 16:124 Qur'ani? So yale tunayofanya alifanya kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahimu alayhi salam. So sisi tunafuata sunna ya Nabii Ibrahimu. Wewe utapigaje shetani unamuona wewe na macho? Manabii ndio walikuwa na uwezo, wanaona.
Nashangaa kwa sababu
Sasa wewe unafuata propaganda.
mwalimu, nashangaa kwa sababu wakati mwaenda pale mwapigana mawe mpaka mwauana nyinyi wenyewe. Mwatoka pale watu wakiwa maiti wengi sana.
Tulia.
Watu hauani kwa sababu ya mawe.
Goja, hii ni propaganda ako nayo.
Ndio mawe.
Watu pale katika ni propaganda, we ungeuliza tukupe kinachotokea pale.
Ndio nimeuliza, lakini tuwaona pale mwapiga shetani na watu wakufa pale.
Sasa mambo ya kurusha mawe, mambo ya kurusha mawe na watu kufa ni vitu mbili tofauti, havifungani.
Nyinyi mwaruhusu watu kuuawa pale pahali penu patakatifu.
Ndio nataka nimalize. Sasa umemaliza, ndio nikujibu.
Mwaruhusu pahali penu patakatifu pa kutolea misa, munaua watu.
Unauliza unasema.
Kwanza, hakuna mtu anayeuliwa Maka. Kama ingekuwa mtu anauliwa ingeletwa habari na wanaripota na nini. Sasa wacha nimalizane na hii ya kurusha mawe, ni kujibu watu wanakufa kwa sababu gani, tukio gani linatukia mpaka watu leo maybe unapata mtu amefariki. Sikiza habari kwanza 16:124. Sisi tunafanya alivyofanya Nabii Ibrahimu. Sikiza habari
123 inasema kisha tukakufunulia ya kwamba
123. Kisha tukakufunulia ya kwamba
ufuate mila ya Ibrahimu.
sikiza, ufuate mila ya Nabii Ibrahimu. So tunachofanya pale ni vyenye Ibrahimu alifanya ndio tunafanya. Unapokuja jambo la kufa pale Maka, watu hawakufi kila wakati. Kwanza Maka juzi joto lilipanda. Joto wakati imepanda, ile ni area ambazo ziko na joto sana, hizo area zote za desert huko Uarabuni kuna joto kubwa sana. So joto ilipanda, alafu watu walikuwa katika tawafu wanazunguka. Pili, kuna wazee wako pale na ni watu karibu milioni kitu, wengine wakazidiwe na ile joto ndio wakafariki. Na ndio unaona wakati mwingine huwa wananyunyusa maji kwa sababu kuna joto zaidi. Na mtu labda ametoka nchi yake, ametoka Russia sehemu ya Europe huko sehemu ya baridi.
Europe huko pamejaa baridi, barafu.
So akiingia pale mwili yake ina change mara moja, na saa zingine ni mzee. So pale pamewekwa miundo mpya yote. Zamani ilikuwa watu wana nini, ikawekwa nyingine ya juu vizuri, ili watu wasiweze kufinyana, kwa sababu watu ni wengi wanaenda kuhiji na wanatoka kila nchi. So ni watu sometimes mtu ana suffocate kwa ajili ya joto na nini, na labda mwingine alikuwa na maradhi yake. Hakuna mahali mtu anauawa, hamna.
Asante. Okay. Imani yenu kama Waislamu yatokana wapi?
Imani yetu kama Waislamu inatokana na Qur'ani, inatokana na Mwenyezi Mungu.
Yeye ndio anatupa imani namna ya kufuata imani ya nguzo ya imani, nguzo ya Uislamu ni tano. Na nguzo ya imani iko imani lazima kuamini Mwenyezi Mungu kitu ya kwanza. Qur'ani 2:136. Ndio imani yetu hiyo inaanza hapo.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manaswara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismail na Ishaka.
Tulia. So imani yetu ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu, lakini source ya imani yetu, source yake 2:2 Qur'ani, ndio source ya imani yetu, 2:2 Qur'ani. Source ya imani yetu, yani chanzo kabisa cha imani yetu, tunaamini namna gani sasa?
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu ambao huyaamini yasiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Bas imani yetu, source yetu ni Mwenyezi Mungu na mtume. Chochote kinachosemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sisi tunaamini, kwa sababu mtume hasemi yake, anasema yale yaliyofunuliwa, maanake yametoka kwa Mungu. So source ya imani yetu sisi Waislamu inatoka kwa Mungu.
Na mbona hamuamini Yesu Kristo kama muamini Mwenyezi Mungu? Mbona?
Anauliza vizuri, kwa nini hamumwamini Yesu Kristo? Mbona hamumwamini Yesu kama mnamwamini Mwenyezi Mungu? Qur'ani 2:136. Hana habari.
Huna habari.
Ya.
Anasema Mwenyezi Mungu Usikonde.
Biblia sasa. Tumeingia hapo sasa.
Sasa unasikia umeanza kuitisha Biblia. Angalieni, nataka tulia, sina wasiwasi. Angalieni, alikuwa ananikorofisha mbona tunabeba Biblia. Sasa hii ananiambia ukimaliza hapa nataka tuingie kwa Biblia. Sasa ningetoa wapi kama sijabeba? Unajua maswali yake yote mimi nimeajibu na Qur'ani. Sijaenda kwa Biblia, asiseme nakimbilia Biblia. Sasa hii yeye ndiye anadai sasa niingie kwa Biblia sasa. Unaona? Alafu mwingine anakuja ananiuliza kwa nini unabeba wakati wao wa Kristo ndio wanadimandi tuende kwa Biblia. Maswali yako yote ukiuliza Qur'ani najibu, lakini ukidimandi kwa Biblia tutakuja huko. Tulia, sikiza habari sasa.
Semeni nyinyi Waislamu.
Ameuliza kama tunamwamini Yesu, sikiza habari.
Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manaswara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Asante.
Na yale tuliyoteremshiwa, na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu, na Ismaili, na Ishaka, na Yakubu, na kizazi chake Yakubu, na waliopewa Musa na Isa,
Asante. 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 na yaliyopewa Musa na yaliyopewa Isa ibn Maryam, ndio mkaja mkambatiza, mkaja mkamwekelea majina, mkamuita nabii, mkamuita Yesu. Katika East Africa ndio anaitwa original name yake anaitwa Isa ibn Maryam. Malizia kama tunamwamini.
Lugha ya Kiarabu anaitwa Isas. Na pia wale yale waliopewa nabii wengine kutoka kwa Mola wao, hatutofautishi baina yeyote katika hao. Wote tunawaamini,
Manabii wote akiwemo Nabii Isa ibn Maryam Yesu, wote tunawaamini
na sisi tumenyenyekea kwake.
Na sisi tumenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna habari ati ya kutenganisha manabii. Yesu tunamwamini 100%. Katajwa kwa Qur'ani mara 25. Nabii Isa ibn Maryam, kisa chake chote kimeteremka. Mamake katajwa na akapewa chapter mzima katika Qur'ani, inaitwa Suratul Maryam, iko ndani ya Qur'ani.
Kwa hivyo
ni chapter ya 19 iko katika Qur'ani. Babu yake katajwa kwa Qur'ani, babu ya Yesu katajwa kwa Qur'ani. Yani
babu ya Yesu kwa Qur'ani ni nani?
Babu ya Yesu.
Wacha nijue.
Ujue leo. Qur'ani 3:32. Najua sasa ukileta vitu mimi nakuwekea wazi. Babu ya Yesu katajwa.
Hapa tunapaswa barika tu.
Tunapasua barika vizuri ujue vile kila kitu.
Inasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Naam. 3:33 nianzie.
Tuanzie 33. Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam.
Sikiza, hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam na Nuhu
na Nuhu na kizazi chake Ibrahimu
na kizazi chake Ibrahimu
na kizazi chake Imrani.
Sasa sikiza hapa habari, na kizazi chake Imrani, Kuna Imrani ambaye ni babake Musa
babake Musa. na Imrani mwingine aliye baba yake Mariam,
na Imrani mwingine ambaye ni babake Mariamu. Babake Mariamu Yesu anamuita babu, anaitwa mzee Imran.
Mzee Imran.
Ndio babu ya Bwana Yesu.
Haya, hatuwezi kataana kwa sababu ni Korani imesema. Kwa hivyo hapa hakuna shida.
Injika swali lingine, maanake mimi nasubiri umalizane na maswali na mimi nikuinjike maswali mawili.
Okay.
Maliza maswali yako, swali lingine injika.
Nataka kusema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa wewe ni kusema unasema sio swali. Nilikuwa nadhani uko na swali.
Kwa nini mnakataa? Kwa nini mnakataa kusema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Hii hali Yesu sio mtume.
Oh, ndio unauliza.
Wewe umesema Yesu ni mtume, lakini mimi nasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Oh, so swali yako mbona sisi tuna
Nye mnasema Yesu ni mtume na ingali mimi naamini Yesu ni mwana wa Mungu.
61:6 Qur'ani.
Na unisomee Yohana 3 mstari wake wa 13.
Mbona tunasema Yesu ni mtume? Tulia, si umeniuliza kwanza nimalize.
Tutakuwa tunaanza na wewe pole pole. Yeah, ukisoma yako na mimi nasomewa yangu.
Sasa Sasa ukitaka kusomewa yako utanipa nafasi nikuulize maswali.
Aha.
Tuende fair. Wewe umeniuliza mimi nikikutolea sasa. Sasa kama wewe naona uko na kiu ya kusoma, nipe nafasi na mimi nikuinjike maswali. Lakini huwezi kujiuliza swali na ukajijibu. Sasa ni wewe uniambie maswali yangu, nimemaliza kukuuliza Muislamu. Sasa wewe Muislamu niulize mimi swali ndio nikuinjike maswali unisomee sasa kwa Biblia.
Ndio nimekuuliza.
Ndio tuende fair sasa. Manake maswali yako yote umeniuliza ndio namalizana nayo. Kwa nini mnakataa Yesu sio mwana wa Mungu, mnamuita mtume? Ndio namalizia.
Na wewe mbona unakataa nionyeshe ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Kwa sababu sijauliza.
Unasema ya kwamba ni mtume.
Ukitaka niulize kabisa.
Nataka tuwaelimisha hawa watu. Wanielimisha na pia waelimisha hawa.
Tulia. Na ndio mimi utanipa nafasi, tulia, utanipa nafasi nikuulize hiyo swali ndio unijibu sasa.
Sasa mbona hutaki na mimi niwaelimishe?
Utamtolea tu.
Usijibu utanitolea, usiwe na usikonde.
Hapana, twende, wacha ikuwe fair.
Mimi
Hata mimi bana naelimisha watu wale wengine.
Goja kwanza. Sasa niachane na swali yako kujibu ndio nikuulize unijibu.
Jibu kwanza.
Wacha nijibu alafu nikuulize maswali. Utasoma. Mbona maandiko yako?
Mwalimu.
Ana kiu huyu.
Mwalimu.
Huyu ni mzuri tu.
Asante.
Wacha nimalize. Haya, kwa nini tunasema Yesu mtume? 61:6 Qur'an.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Sikiza, sisi tunamuita Yesu mtume kwa sababu katika Qur'ani tunaambiwa Yesu mwenyewe aliambia wana wa Israeli ya kuwa yeye ni mtume. Yeye mwenyewe. Tunakumbusha waliposema Nabii Isa ibn Maryam kuwaambia Banu Israeli, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Na ya pili tunamuita mtume kwa sababu Mwenyezi Mungu kamuita mtume na amesema atafanyaje? Qur'ani 3:49. Alafu nikuinjike maswali, naona uko na kiu sana yani. 10 nyingi hizo.
3:49.
3:49.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. So Mungu mwenyewe alisema huyu atamfanya mtume, ndio tunamuita mtume kwa sababu Mungu amemuita mtume. Kwa nini tunakataa hana si mtoto wa Mungu? Ni kwa sababu hii Qur'ani 112 anza 1. Alafu nimuinjike sasa swali watoe maandiko aliyokuwa anataka kutoa.
Sasa ndio kiu chake sasa kinini.
Kiishe.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sikiza, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, maana yake hana watoto. That's why tunasema hana mtoto. Na nipata vizuri eh? Sasa wewe naona uko na kiu ya kujibu maswali. Funga Qur'ani sasa ndio atujibu swali. Hata siendi mbali, hiyo hiyo swali anaitaka. Yohana 5:30.
Sasa ndio tunakuza.
Ndio sasa tukuulize hiyo swali utujibu pole pole.
Uanze kutoka sasa kwa
Ndio kwa sababu na kiu ya kujibu. Maana yako umeniuliza nikajibu vizuri bila kwenda kona wala kona. Sikiza habari. 5:30 Yohana.
5:30 Yohana. Nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Teremka.
Na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Mimi nikijishuhudia mwenyewe,
Yesu anasema mimi nikijishuhudia mwenyewe,
ushuhuda wangu si kweli.
Yesu anasema ushuhuda wake usiende ukautegemea. Anasema ushuhuda wangu mimi Yesu si kweli. Yeye mwenyewe ndiye anasema. Malizia.
Anaendelea kusema mimi naendelea kusema yuko mwingine anayenishuhudia
Yuko mwingine anayenishuhudia
Nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli.
Yesu anasema kuna yule anayenishuhudia ambaye ushuhuda wake ndio ukweli. Sasa swali yangu ndogo, huyu anayemshuhudia Yesu ambaye Yesu anasema ushuhuda wa huyo ndio ukweli ni nani? Alafu ndio niinjike swali sasa.
Ni Mungu.
Ni Mungu. Sasa swali ndogo, wapi Mungu anasema Yesu ni mtoto wangu? Short and clear, kwa sababu Yesu amesema na hapokei ushuhuda kwa wanadamu. Yesu kitaka nitateremka hapo. Yeye na akijishuhudia ushuhuda wake sio kweli. Sasa andiko gani katika Biblia Mungu anasema mimi Mungu, Yesu mtoto wangu?
Twende Yohana 3:16.
Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Rudia tena, amesema namna gani?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Akamtoa nani? Umekubali Yesu ni mwana wa Mungu?
Nimekuuliza aje?
Umeelewa swali?
Umeelewa swali? Nimeuliza hivi.
Nimesema ni wapi kumeandikwa Yesu ni mwana wa Mungu?
Tulia. Sijauliza ni wapi kumeandikwa Yesu mwana wa Mungu. Tulia.
Si tulikuwa hapa na ndio nimejibu.
Si ndio na la ilaha.
Tena tuwabishana mwalimu.
Si nimerekodi, nimeuliza swali ndogo.
Yeah.
Nimeuliza wapi Mungu anasema Yesu ni mtoto wangu, kwa sababu Yesu amesema sipokee ushuhuda kwa wanadamu, na ushuhuda wangu Yesu si wa kweli, yuko anayenishuhudia. Nikakuuliza nani huyo anayemshuhudia, ukaniambia ni Mungu. Nikakuuliza wapi Mungu anasema Yesu ni mwanangu, short and clear.
Na ndio nimekupeleka pale Yohana 3:10.
Ukanitolea Yohana 3:16 inasema, tulia.
Kwa maana jinsi hii, ngoja. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa. Nani alimtoa? Mungu. Eh?
Asante. Nataka tuende polepole na hii andiko. Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda. Maanake kuna reported speech. Sio Mungu anasema mimi Mungu nimeupenda ulimwengu. Mi nimeuliza kuna sehemu Mungu anashuhudia Yesu mwanangu, kwa sababu hii ni
Ameshuhudia hapo. Ameshuhudia hapo.
reported speech.
Ameshuhudia.
Sijui tulia, huyu ni Yohana anaripoti on behalf of God, sio Mungu ameripoti.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa.
Huyu tulia, huyu
Nani alimtoa? Yohana unasema ni Yohana.
si tunataka tupate elimu, ngoja.
Unasema Yohana ndiye aliandika hivi.
Tunataka tupate elimu.
Yohana ndiye alitoa mwana mwalimu.
Ngoja, tunataka tupate elimu. Kuna kitu inaitwa reported speech. Because inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa, si nikamtoa. Kuna tofauti nikamtoa na akamtoa. Akamtoa, kuna mtu anayemripotia na Yesu amekataa.
Nani aliandika hii barua?
Mwenye
Si ni Yohana. Na Yohana ndiye anasema Yesu akafanya nini?
tulia, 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 tulia. Wacha nipate hawa wanazungumza.
Tulieni, hakuna shida. Tulieni, hakuna shida.
Unajua mi huwa napenda mwenye anazungumza. Angalia. Angalia, unajua wewe umeniambia nikuulize swali na mimi nasubiri majibu.
Hapana, umeniuliza.
Sasa ya kwanza bado hujanijibu.
Nimekujibu. Ni wapi hujaelewa mwalimu?
Mimi sijaelewa kwa sababu huyu ni mtu anayemzungumzia Mungu. Sijauliza kama kuna mtu anayemzungumzia Mungu. Je, kuna mahali Mungu amezungumza mwenyewe huyu mwanangu iko?
Na Yesu amekataa kushuhudiwa na mtu mwingine.
Na Yesu amekataa kushuhudiwa na mtu mwingine. Hata Yesu mwenyewe anasema ushuhuda wake wa urongo, hataki.
Okay. Nisomee Mwanzo 1 mstari wake wa kwanza.
Si unaona kumbe ulikuwa nayo.
Kumbe ulikuwa na nini?
So natuzungusha hivi moja moja Mwanzo.
Wewe unazunguka tu. 1:1 Mwanzo inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya nchi, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Pole. Yohana 1. Yohana 1.
Nataka gani?
Yohana 1:1.
Haya.
Yohana 1:1.
Yohana 1:1 anataka.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwa nini?
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno ilikuwako wapi? Naye neno alikuwa nani? Mungu.
Swali yangu nimekuuliza gani?
Ndio hiyo.
Mimi sijauliza mambo ya Mungu, neno kama ni Mungu.
Umeelewa swali bwana?
Nimekuuliza short and clear. Niambie hakuna ama iko.
Ili neno tunalolisoma, ili goja mwalimu.
Tulia.
Ili neno tunalolisoma. Unaona? Already nimesema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno. Naye neno alikuwa Mungu, naye Mungu alikuwa ndio neno. Kwa hivyo hili neno tunapolisoma twapata kujua kwamba Mungu ananena kwa hii kitabu.
Nani amekuuliza kuhusu neno?
Mimi sinauliza kama Mungu ananena hapa.
Hujaulizwa kuhusu neno.
Swali niliyokuuliza ungeniambia hivi, hiyo haiko, hakuna aya inayosema Mungu anasema Yesu mwanangu, hiyo haiko. Sasa ndio tuende ya pili, tulia.
Iko, wewe ndio umekataa. Iko.
Unajua nataka niende polepole ili tuelewane. Ndio niende ya pili, na ndio nilikwambia wewe labda ujibu swali uliojiuliza mwenyewe, lakini ukitupa chance tukuulize swali, ule anasema una elimu tena. Unajua niliwaambia waheshimuni hawa watu. Sasa kwa nini hutaki tumpe nafasi kaka? Aelewi. Kie Bishop, sasa wewe unaweza kosoa Bishop aje nyie? Tulieni. Tulia, twende. Aya, lete swali lingine kama una swali lingine, maana hiyo naona nani. Kama huna niwakaribisha hawa, maana naona hawa wana maswali sana. Naambiwa dakika ni 7. Aya, karibu brother. Wacha tuchukue maswali ya hawa pia. Maana naona wanakudharau, hawajui hapa ni moto. Wacha tusikie. Haya, karibu kaka. Goja. Haya, wanakuita nani?
David Masai.
Eh?
David Masai.
David Masai. Oh, juzi nilikuwa na wewe hapa. David,
Jana ulikataa kujibu swali langu.
hebu lete swali yako ni gani? Alafu watu wanyamaze tuisikie. Angalia kaka. Tulia. Usije hapo ukalete mizaa mizaa ukapata laana ukatufuatafuata huko msikitini tukufanyie dua wewe. Haya, uliza swali.
Swali langu la kwanza ni kwamba
Naam. Aha.
katika mtume wenu Muhammad, mbona kwenu nyinyi?
Naam.
Kwa sababu ukiangalia Muhammad, kitu cha kwanza Muhammad na Yesu, nani atakayerudi wa kwanza? Nani atakayerudi kwa ajili ya kunyakuliwa kwa kanisa ya kati ya Mtume Muhammad na Yesu Kristo, nani atakayerudi wakati wa unyakuzi wa kanisa wa siku za mwisho?
Wala sijapata mahali ya unyakuzi wa kanisa. Lakini katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amempokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema Nabii Isa ibn Maryam atarudi na atakuja na atatawala kwa sheria ya Qur'ani na ataoa, alafu Nabii Isa atakufa, atamuua Masihi Dajjal, alafu atakufa. So ni mpango ya Mwenyezi Mungu alivyopanga na hatuwezi kosoa.
Sasa kama mnasema, kama mnaamini ya kwamba Yesu Kristo atarudi,
Isa ibn Maryam,
si tunamjua Yesu Kristo.
hiyo ni East Africa. Ukienda kwa wazungu hakuna kitu kama, ni Kenya na Tanzania hiyo.
Kenya na Tanzania ndio mnamjua.
So haujui original name yake, hakuna hiyo.
Kitu cha kwanza ambayo sisi Waislamu ambayo mnaenda kupotea zaidi, au kwa sababu hamuelewi, kwa sababu kitu cha kwanza yeye ambaye atakayerudi, kwa sababu ukiangalia kaburi ya nabii mtume wenu Muhammad bado ipo, si ni kweli?
Kabisa. Tatizo yako gani?
Mifupa yake Tatizo langu ni kwamba mnawekeza imani yenu katika nabii ama katika mtume ambaye aone, yani alishakufa na ye mwenyewe anasema ya kwamba ni mtenda dhambi pia.
Hebu nipatie hiyo, anasema ni mtenda dhambi.
Kwa
Unajua hatutaki propaganda kwa sababu sisi tunawekeza imani yetu mpaka kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam, na amekufa na tunamuita baba wa imani na hatuna wasiwasi naye. Musa tunamwamini alikufa, Nuhu alikufa, wote hao manabii tunawaamini na tunawekeza imani yetu kwa sababu wao ndio wametuambia kile Mungu alichowaeleza. So sio Muhammad peke yake amekufa, wamekufa manabii wengi. Sasa lete hiyo ambayo Muhammad anasema yeye mtenda dhambi. Maanake hatupendangi hizi propaganda pauko pakawa mchele sijui ya viazi sijui keki nini, hapana. We lete hiyo haya, wacha kwanza tupate hiyo haya alafu tumalize. Ngoja tupate hiyo haya bana. Hiyo haya mimi sijaipata. Muhammad anasema mimi Muhammad mtenda dhambi, leta.
yeye mwenyewe anasema ya kwamba hata kwenye yeye mwenyewe anaenda
Leta andiko, leta andiko.
Ndio tunataka maandiko ni yasome.
ile nimesahau katika Qur'an, lakini mwenyewe anasema nimeyasahau kidogo.
Umefanyaje? 22:29 kitabu cha Mathayo. Yesu anasemaje kukuhusu mtu kama wewe unasahau sahau?
Wewe unaleta stori za jaba.
22:29 ana maandiko huyu. Hizo tunaitanga stories za jaba, tunataka ushahidi. Na ndio unaona huyu bishop ulikuwa unamfukuza fukuza, ana maandiko gunia tatu na anailete kuileta. Sikiza habari 22.
22:29 nasema Yesu akajibu akamwambia, mwapotea, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Mwapotea. Sasa wewe unapotea kwa sababu maandiko yenyewe hujui. Kwanza nenda ujifunze maandiko alafu njoo sasa na hoja zako. Mimi utanipata hapa hapa, wala usikonde. Tena yaandike kwa karatasi kajua la. Andika vizuri utanipata hapa. Wala usikonde, mimi niko hapa. Hapa hapa niko. Inshallah biidhnillah. Na hii homa itaisha, nasikia ikiishaisha. Sasa wewe njoo ukuje hapa. Andika kajua la yako vizuri, njoo hapa. Kesho mapema, kesho hapana. Tuesday inshallah, Tuesday.